Karibuni sana kwenye chaneli yetu ya KingoFarm ili muendelee kupata makala mbalimbali zinazohusiana na ufugaji wa kuku. Leo tumewaletea mada inayohusiana na faida za kufuga kuku wa kienyeji kwa njia za kisasa pamoja na namna ambavyo utaweza kufuga kuku wa kienyeji kwa njia za kisasa. Sasa tuanze na hizi faida ambazo utazipata kama utaamua kuwafuga kuku wako wa kienyeji kwa njia za kisasa. Faida ya kwanza ambayo utaipata kama utamfuga kwa njia hizi za kisasa ni uzalishaji utaongezeka, kwa sababu watakuwa wanataga mayai mengi, utapata mayai ambayo wanatakiwa kutaga, lakini vile vile utawasaidia kwenye upande wa kuwa na afya bora. Kuku wako watakuwa na afya bora, hata kama ni jogoo unataka kumuuza jogoo wa kienyeji, utamuuza akiwa na afya bora. Na faida nyingine ambayo utaipata ni utapunguza vifo au utaondokana kabisa na vifo vya kuku kama utaamua kuwafuga katika njia sahihi, kwa sababu kuku wa kienyeji wamekuwa wakisumbuliwa sana na vifo wa vifaranga, yani vifaranga wao wanakufa sana wa kienyeji. Tunachokifanya huwa tunakosea wakati wa kufuga, tunawafuga kienyeji. Sasa wale vifaranga wa kienyeji ukiwashukua ukawafuga kwa njia za kisasa, hautakutana na hivi vifo vya hawa vifaranga. Na faida nyingine ambayo utaipata ni kwamba utaweza kufanya biashara nzuri kabisa ya hawa kuku wa kienyeji au mayai ya kienyeji au vifaranga wa kienyeji kama utakuwa umeweza kuwazalisha vizuri kabisa. Kama tunavyojua kuku wa kienyeji wanatafutwa sana, hata ukiangalia price ya mayai yao iko juu, mayai yao yanauzwa bei ya juu, nyama kuku wao ukinunua jogoo hata wa kienyeji bei yake iko juu. Kwa hiyo faida ambayo utaipata hapa ni kwenye biashara, kwa sababu utakuwa umewazalisha vizuri, umepata mayai mengi, umewalea vizuri, wamekuwa na nyama nzuri nyingi, basi utaweza kuwauza kwa bei nzuri. Kwa hiyo itakusaidia kabisa kibiashara. Sasa tuje kwenye kipengele kinachofuata cha namna ambavyo utaweza kufuga hawa kuku wa kienyeji kwa njia za kisasa. Namna ya kufuga wala sio gharama na wala haichukui muda, haikupotezei muda mrefu au muda mwingi, lakini ni wewe tu inahitaji umakini wako katika kuwafuga. Kipengele cha kwanza ambacho utazingatia ni kwenye kipengele cha mazingira, mazingira ambayo utawafugia au banda ambalo utawaweka. Waweke kwenye banda zuri ambalo lina hewa ya kutosha, liwe linaruhusu mzunguko mkubwa wa hewa kuingia na kutoka, lakini vile vile liwe ni banda safi, liwe ni banda ambalo halina ule usumbufu wa kelele. Kwa hiyo waweke katika mazingira hayo, mazingira ambayo ni masafi, banda lina mzunguko wa hewa, na vile vile usiwajaze wengi bandani, hapana, waache wapate ule uhuru hata wao wa kumove wakiwa bandani. Lakini pia hawa kuku wa kienyeji huwa hawafugwi ndani tu, ila unaweza ukawatoa na nje. Kwa hiyo utakapowatoa nje, hakikisha unawaweka mazingira ambayo ni safi na salama, yasiwe na shida yoyote ile, yasiwe na majani mengi sana, lakini yawe na majani ambayo wataweza kudonoa, yasizidi yakawa mengi sana, lakini vile vile liwe ni eneo ambalo ni safi kwa ujumla. Na sehemu ya pili ni kwenye sehemu ya chakula au ulishaji. Hapa ndio ambapo wafugaji wengi pia huwa wanapakosea kwenye ulishaji. Hawa kuku wa kienyeji usiwaache wajitafutie wenyewe, ila watengenezee lishe bora ambayo itakuwa ina muunganiko au mchanganyiko wa virutubisho vyote muhimu kwa kuku, kama ambavyo wanapewa kuku wengine. Japokuwa chakula chao sio lazima uende ukanunue dukani, unaweza ukakitengeneza wewe mwenyewe kwa kutumia malighafi zilizopo mazingira ambayo yanapatikana. Kama ni wanga, basi hakikisha unaweka wanga, unaweka protini, unaweka vitamin, unaweka madini mbalimbali ambayo unayapata kwenye mazingira yako ya kawaida. Ni vitu kama pumba, mashudu, pumba ya dagaa, mifupa, chokaa, unga wa mkaa, vitu kama hivyo. Lakini unapokuwa unachanganya hivi vitu, hakikisha unachanganya katika uwiano sahihi. Kama kuku anahitaji, yani kuna uwiano ambao kuku anakuwa na uhitaji. Kwa mfano, kuku anahitaji labda protini kwa asilimia fulani, wanga iwe asilimia fulani, vitamini iwe asilimia fulani, madini yawe katika asilimia fulani. Basi hakikisha unalenga kwenye asilimia zile zile ambazo anahitaji. Ukizidisha vitu pia utaleta changamoto kwa kuku. Kwa mfano, kuna watu waga wanapata changamoto ile ya kuku wa kienyeji wanakuwa manyoya yao yanatoka sana mpaka anabaki na ule upara kabisa. Ukiangalia pale unakuta chakula chake kile anachompa yule kuku hakijakaa sawa, ni protini imezidi Au protini haipo kabisa. Kwa hiyo unapokuwa unachanganya hii formula, basi hakikisha unaweka katika uwiano ambao unahitajika. Ndio maana sisi KingoFarm tunatoa vitabu mbalimbali ambavyo vina miongozo ya kutengeneza vyakula hivyo. Tuna kitabu kama cha Safari ya Ufugaji, kina formula zote za kuwatengenezea hao kuku, lakini tuna kitabu cha Ufugaji Bora wa Kuku wa Kienyeji. Hiki kitabu kikitumia kwenye kuku wa kienyeji utapata mafanikio makubwa sana, kwa sababu hiki kitabu kimekupa elimu yote ya kumfuga kuku wa kienyeji kuanzia pale utakapomtotolesha mpaka anakuwa, mpaka anakuwa anataga na kuatamia na kadhalika. Kimekupa maelekezo yote, chakula, namna ya kumtengenezea tena kwa gharama nafuu kabisa kwa kutumia malighafi zilizopo. Hiki kitabu ni shilingi 10,000 tu. Kwa wewe unayetaka kufuga kuku wa kienyeji kwa njia ya kisasa, nunua hiki kitabu. Ukisoma kimekupa maelekezo yote nini cha kufanya wakati unamfuga kuku huyu wa kienyeji. Pia tuna kitabu kingine cha tiba za asili za kuku. Hiki kina tiba zote ambazo ukimpa kuku wako utafanikiwa zaidi kwenye ufugaji. Sasa vile vile upande mwingine ambao utakufanya uweze kuwafuga kuku wako vizuri ni kwenye yale maji ambayo unakuwa ukiwapa kuku wako. Hakikisha maji ambayo unawapa yanakuwa yana vitamin, yana booster mbalimbali, na sio lazima ziwe vitamin za dukani au booster za dukani, hapana. Kwa kuku wa kienyeji hata ukimpa hizi booster za asili anastahimili sana. Anastahimili sana kwenye kumkinga na magonjwa, kumfanya aweze kuwa na uzalishaji mkubwa wa mayai, nyama na kadhalika. Kwa hiyo kuku anahitaji pia huduma kama hizi. Hizi ni huduma ambazo zinahusiana na kinga pamoja na matibabu. Hapa sasa nakushauri upate kile kitabu chetu cha tiba za asili za kuku. Ukiwa na hiki kitabu pia kina tiba zote, kina kinga zote, vitamini booster za asili za kuku ambazo utazipata katika mazingira yako, utawatengenezea na utawapa kuku wako. Hizi booster, vitamin, tiba zinatumika kwa kuku aina zote, hata kwa kuku wa kienyeji, hata kwa kuku wa kizungu, wote wanazitumia na wanapata matokeo mazuri kabisa. Kama wewe ni mfugaji, ningekushauri kama unafuga kuku wa kienyeji upate vitabu hivi viwili tu, kitabu cha ufugaji bora wa kuku wa kienyeji pamoja na kitabu cha tiba za asili za kuku. Ukiwa na hivi vitabu ukavisoma vizuri na ukaenda kuyatumia yale yaliyoandikwa kwa kuku wako, utapata matokeo makubwa na hautajutia kabisa kufuga kuku wa kienyeji, kwa sababu ni kuku wazuri na wana soko zuri hata kibiashara. Kwa hiyo ukitaka ufuge kibiashara ili au ufanikiwe, ni lazima uwafuge kwa njia ya kisasa ili kuepukana na hizo changamoto ambazo unaweza ukazipata kama vifo, magonjwa na kadhalika, kama ambavyo huwa tunapata changamoto hizo kwa kuku wetu wa kienyeji. Kwa hiyo hivi vitabu ni shilingi 10,000 10,000 tu. Kitabu cha ufugaji bora wa kuku wa kienyeji ni shilingi 10,000, kitabu cha tiba za asili ni shilingi 10,000. Ukilipia unatumiwa soft copy kwa njia ya WhatsApp papo hapo. Ukilipa unatumiwa, wewe unaweza ukapeleka stationery na wakakuprintia ukapata vitabu halisi. Ni vitabu vifupi tu, kila kitabu kina kurasa 20. Kwa hiyo unaweza ukaona gharama yake itakuwa tu ni ndogo, ukatoa kopi na ukapata vitabu kabisa, ukasoma, ukatatua changamoto mbalimbali. Utaweza kuwafuga kuanzia kujua huduma gani wanahitaji, vyakula gani wanahitaji, kinga gani, booster gani, vitamini gani, vyote hivyo utavipata kwenye hivyo vitabu. Na washauri mnunue kwa wale ambao wana changamoto mbalimbali kwa kuku wao wa kienyeji. Vile vile sisi KingoFarm tunatoa huduma ya mafunzo ya ufugaji kwenye kundi la WhatsApp ambapo unalipia ada ya shilingi 8,000 ndipo uweze kuungwa kwenye kundi hili. Utapata elimu zaidi pia ya kuwafuga kuku aina mbalimbali. Hapa utapata elimu ya kuwafuga kuku wa kizungu, wa kienyeji, ni kuku wote utapata elimu yake na utajua ni namna gani unaweza ukaenda kuwafuga. Hii elimu inahusiana na sisi ambapo huwa tunafuga, tunachukua video fupi tunawaonyesha, unaweza ukaona na wewe labda ni sehemu gani unakosea. Kama una uhitaji wa huduma zetu unaweza kuchukua namba hapo kwenye video na ukatupigia. Kama unahitaji kujiunga na kundi au unahitaji hivyo vitabu vya ufugaji ukatupigia na tukaweza kukutumia kama utakuwa umelipia. Asanteni sana, tunawakaribisha muendelee kutufuatilia KingoFarm.